Zipo nyingi, sio kila kijana atapata fursa, lakini zile zitakazo kuwepo basi zipite mikononi mwenu. Kwa nini zipite kwenye mikono ya watu wengine? Tushauriane, tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidiana. Nyumba ya mtumishi ni muhimu, lakini nyumba ya kuishi kwa Kiingereza tunasema ni liability, ni gharama, si ndio? Nimesikia kuna na jumuiya anataka kujenga ghorofa, sijui, lakini mimi mawazo yangu ni kwamba tunajenga nyumba ya kutosha kuishi mtumishi ya kawaida, alafu pesa ya ziada tunaweka kwenye kitega uchumi. Haya ndio mawazo yangu mimi sasa. Lakini maamuzi ni ya kwao na kamati yao utekelezaji na baraza lao. Huko siingili, lakini mimi ni mshauri tu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba pamoja na nyumba ya mtumishi tunataka kuona mawazo ya kwamba tunaweza tukafanyaje jumuiya ikajitegemea, jumuiya ikajipambanua. Nalo hiyo ni challenge sasa nalileta kwenye kamati ya utekelezaji.
Pambano ambako kufikia pale si haba, tunapaswa kusaidiwa, tunapaswa kushika mkono, na wewe ndio baba yetu, na wewe ndio mlezi wetu. Kama wewe utatuacha, basi utatupatia wakati mgumu kwenye kufikia malengo ambayo tunahitaji, hususan katika swala la nyumba ambalo ni swala ambalo kimda mrefu tunalisuasua. Na kuomba Mheshimiwa Mbunge, kadri ya uwezo wako, vile ambavyo utaweza, nyumba ile iweze kuishi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, sisi tunapokea maelekezo, lakini pia tunashauri, pia tunaomba. Hatuna mamlaka ya kutoa kauli ya mwisho. Tunatumia kauli zetu, mdomo wetu, maneno yetu mazuri kuwashawishi viongozi wetu ni namna gani ambavyo wataweza kusapoti.